Siku ile ulipiga picha ya kipimo chako?
Hapa hapana.
Mm. Ni vizuri ukapiga ili ukawa unatofautisha wiki ya kwanza na wiki ya pili, ili uweze kuona kwa wiki moja ni kitu gani kinabadilika katika mwili wako. Sasa ukiwa upigi, maana yake huwezi kuona tofauti ya kwanza na tofauti ya pili. Ni vizuri sana ukawa unajaribu kufuatilia maendeleo ya afya yako ili uone kipimo kinasema nini. Kwa ukichukua ile picha ya kwanza na picha ya pili, unajua la, kumbe kwa wiki moja nasogea kiasi fulani au sisogei kiasi fulani.
Sawa,
Kwa hiyo inakurahisishia kujua ulipotoka na ulipo na wapi unaelekea. Kwa hiyo ile picha tu itakupa utapona lini na itakupa namna ya kuongeza juhudi za kutumia dawa ili uweze kufikia katika lengo ambalo wewe unakusudia.
nimekuelewa.
Katika mwili wako kuna changamoto ipi?
Hapana, sioni changamoto yoyote.
Hapo ni changamoto yoyote? Na mwenzako anaendeleaje?
Tunawasiliana tu kwenye simu kwamba anatumia dawa. Mara hiyo kurudi hapa ni mpaka mwishoni mwa mwezi wa 11.
Mwishoni mwezi wa 11 ndio anakuwa amepata likizo.
Eh, kwa sasa hivi hayuko hapa.
Mm. Mm.
Akirudi pia nitamleta hapa.
Mm. Kwa nini usimtumie kipimo akapima ili akaweza kujua hali yake inaendeleaje?
Hiyo pia ni itakuwa ni nzuri.
Nafikiri ni nzuri zaidi kutumia kipimo ili aone au ajisahihishe kama anatumia sahihi au hatumii sahihi. Na aone alipofikia, maendeleo yake yamefikia wapi kutokana na matumizi ya dawa anayotumia.
Na kinauzwaje hapa?
10,000 kipimo hicho nauza.
Basi utanipa hicho kimoja. Nikitoka hapo nipite pale mbele hapo.
Unamtumia kabisa, anakipokea, anapima.
Dustbin iko mbali.
Weka humu kwenye ile box, alafu
Lakini humo niliweka ile kadi sasa.
kadi ya
Ile risiti ya kipimo cha damu au sio muhimu.
ni muhimu kujua damu yako ni sio utawekaje humo tena, si unajua umeshasahau.
Lakini wingi wake ni 14. Grupu ni B positive.
Yeah, B positive. Okay. Nguvu ya chakula ikoje?
Ulaji wa chakula sio, kwa kweli imekuwa ngumu sana kupata chakula sasa hivi.
Mm.
Kwa sababu yaani kwa mfano leo asubuhi saa 1 ushakunywa kunywa chai, saa 2 unywe uji, saa 3 ukisha kunywa ile nyingine tumbo linakuwa limejaa.
Mm.
Unakuta ile hamu ya kunywa chai ni kama imeisha.
Mm. Kwa nini usile na chakula hapo hapo, kama ni maandazi, kama ni chapati, kama ni supu?
Kwa ile asubuhi.
Ukishakunywa dawa unashushia na hiyo.
Sasa hapo mimi sikuelewa, unajua labda ibidi nitenganishe muda.
Unapokunywa dawa unaweza ukanywa na ukala na chakula.
Sababu changamoto hii naipata hata usiku. Nikisha kunywa saa 2, nikinywa na saa 3.
Mm.
Najikuta tena hata kula chakula. Yaani chakula nachoweza kula vizuri kwa sasa hivi manake ni kile cha mchana.
Mm.
Sababu dawa sina kunywa saa 9.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile saa 6 mpaka saa 8 hapo katikati ndio naweza kula chakula vizuri.
Mm.
Ila sio jioni au sio asubuhi. Inakuwa changamoto sana.
Mm. Mm. Na ukila vizuri asubuhi unapata muda mzuri wa kufanya kazi, maana utakuwa huna kero ya njaa tena.
Ndio hivyo sasa, ndio hivyo sasa imekuwa inakuwa changamoto nikifululiza zile tatu pale Unakuta tena ni umeshiba kwa kifupi, ni tumbo limejaa tayari.
Mm.
Naamua tu kusogea tu mpaka ufike labda saa 6 ndio ule chakula. Ila pia kingine ambacho kinasaidia hata ule uji nadhani unatia nguvu sana. Yaani huwezi kuhisi kwamba una njaa. Ila kingine ambacho labda
Hello. Salama, hali yako? Salama. Nivumilie kidogo na kazi kama dakika 10 hivi unaweza ukanipigia.
kingine ambacho huwa naona tofauti kidogo ni tunapotumia hizi dawa ni kama na yaani sipati ile choo ambayo iko nzuri. Yaani kwa muda mwingi unakuta ni kama haitoki. Mara nyingi sana napata choo asubuhi.
Maji unakunywa kiasi gani?
Maji kwa kawaida tangia hapo zamani, wastani wanakunywa kati ya lita 1.5 mpaka 2.5.
Na hadi sasa unakunywa hivyo?
Hata sasa hivi nakunywa hivyo kulingana tu na mizunguko ya kazi zangu.
Kwa nini? Maji kwanza, kwa utaratibu wa dawa unatakiwa unywe maji saa 12 asubuhi, unywe maji saa 12 jioni, na humu katikati lazima utumie maji. Kwa hiyo fanya kwanza hiyo ya maji angalau wiki moja, afu uje uniambie hiyo kesi, kwa sababu tutakutana tena Ijumaa.
Ndio.
Kunywa maji wiki hii lita 4, saa 12 asubuhi lita 1, saa 12 jioni lita 1. Humu katikati humu kunywa kidogo kidogo
Sasa kama lita 2.
lita 2.
Sawa.
Changamoto nyingine unayoipata
Hapana, sioni nyingine yoyote.
na uone nyingine yote? Na una kawaida ya kulala saa ngapi na kuamka saa ngapi?
Kulala huwa nalala saa 5.
Saa 5 usiku. Na kuamka?
Kuamka kipindi kile kabla sijaanza hizo dawa za saa 1 hapo, nilikuwa naamka saa 1:30. Ila kwa siku hizi mara nyingi saa 1 kasoro au saa 12:30 huwa nakuwa nimeshaamka tayari.
Uko. Umekuwa mwepesi sasa kuamka haraka.
Ndio. Ila kwa zamani tulizoea tu saa 1, saa 1:30 hivi, saa 2 kasoro ndo unaamka unaoga, unaenda tena kwenye majukumu mengine.